Mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikufahamishe vile hali ilivyo ya siasa humu nchini. Ikiwa kuna kiongozi ambaye yuko taabani haswa katika uongozi wa chama, sio mwingine ila tu ni kiongozi ambaye bado hajathibitishwa na chama cha ODM kuwa kiongozi wa chama hicho, Oburu Odinga, kakake hayati Raila Odinga. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika siku ya Ijumaa tarehe 27 mwezi huu, wiki hii, kuna mkutano ambao umepangwa na chama cha ODM, kwa sababu sasa hivi tuko na mirengo miwili, lakini mkutano huo unasemekana kupangwa na Oburu Odinga, Gladys Wanga na kina Junet Mohamed. Na mkutano huo awali ulikuwa unajulikana NDC, ya National Delegates Convention, ambapo mkutano huo unajumulisha ama unaleta pamoja viongozi wa chama cha ODM, hasa wajumbe wa kitaifa, ili kuzungumzia masuala mbalimbali. Lakini baada ya kuona ni ngumu, wamehepa kwa sababu Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa chama ndiye anastahili kuitisha NDC ama mkutano ambao unahusisha wajumbe wa kitaifa katika chama cha ODM, wakahepa, wakaamua kubadilisha jina la mkutano huo, wakauita kwamba ni SDC, kumaanisha Special Delegates Convention, mkutano ambao utaandaliwa jijini Nairobi. Sasa hali ya wasiwasi, hali ya taharuki imetanda. Sasa hivi viongozi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya wametishia kususia mkutano huo ambao unatarajiwa kufanyiwa Nairobi siku ya Ijumaa tarehe 27. Wamesema liwe liwalo, liwalo na liwe, hawezi kuhudhuria mkutano huo, wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha ODM katika kaunti ya Vihiga, Zebedee Osabwa. Wanasema ya kwamba na viongozi wengine kwamba hawezi kuhudhuria. Kwa nini? Naomba tukaweze kusikiza. Naomba kuweka sauti ya mwenyekiti wa chama cha ODM kutoka kaunti ya Vihiga ambaye anaitwa Zebedee Osabwa. Tusikize vile anazungumza. Lakini kabla niweke hiyo sauti, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapo chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya like kama njia moja ya kutunga mkono kwa kazi ile ambayo tunaifanya katika platform hii ya Omokenya TV. Na ikiwa hauja subscribe, wewe ni mgeni ama umetazama kwa mara ya kwanza, na kuomba ukaweze kuchukua sekunde 2-3 ukaweze kubonyeza patoni ambayo imeandikwa subscribe na uwashe kengele. Tusikize vile mwenyekiti wa chama cha ODM katika kaunti ya Vihiga anazungumza. Tusikize.
Hiyo meeting hatuhudhurii sisi. Sisi kama wana ODM wa Western, we are not attending that meeting. Kwa sababu moja, wameguza watoto wetu watatu, Osotsi, Sifuna na Caleb Amisi.
Baba had one slogan, and that slogan was, "Scatter none and gather all." How I wish that statement could be reconsidered.
Sauti hiyo ni ya mwenyekiti wa chama cha ODM katika kaunti ya Vihiga, Zebedee Osabwa. Amesema kwa nini hawawezi kuhudhuria mkutano huo ambao utafanyika Nairobi. Viongozi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya, Edwin Sifuna, Godfrey Osotsi, Caleb Amisi hawakuhusishwa katika mipangilio ya mkutano huo. Sasa hawawezi kwa sababu wanawategemea wao kama viongozi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya. Lakini sasa imeonekana wametengwa na hawawezi kuhudhuria mkutano huo. Ikumbukwe ya kwamba sasa hivi katika chama cha ODM kuna makundi mawili. Moja ni kikosi ambacho kinaimba two term kila wakati wakiimba, wanapolala wanaimba, wanapoamuka wanaimba, wanapotembea wanaimba two term, two term. Kikosi hiki kinaongozwa na Oburu Odinga, Junet Mohamed na Gladys Wanga. Lakini kuna kikosi kingine ambacho kinaongozwa na Edwin Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, ambao Wanashirikiana na gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo na viongozi wengine akina Babu Owino ambao walisema ya kwamba liwe liwalo liwalo na liwe, hawezi kuimba two term. Wao wanaimba one term, na wakaanzisha movement ambayo inaitwa Linda Mwananchi. Na wamefanikiwa kufanya mikutano mbalimbali. Siku ya Jumapili, Edwin Sifuna na kikosi chake ambao waliweza kukataa kuingia katika serikali jumuishi walikuwa katika kaunti ya Kajiado. Mliona vile waliweza kujaza. Sasa vile inaonekana chama cha ODM kimezimia, kimedidimia, makali yake yamepungua kwa sababu sasa hivi tuko na makundi mawili. Kikundi kile cha Sifuna hawezi kukubali kuimba two term, ndio maana wakaamua kugawanya chungwa, tunda hili la ODM, wakawaambia nendeni kule kama mnaenda kufanya mikutano ya NDC ama SDC whatever, nendeni na machungwa yenu ambayo ni chungu. Wao wakasema hawezi kuungana nao. Kwa hivyo chama cha ODM kimedidimia, makali yake yamepungua, na ikifika 2027 hatutakuwa na wafuasi wengi ama wanasiasa wengi ambao watakitumia chama hicho kuwania viti mbalimbali kwa sababu kimeonekana kupoteza. Na siku ya Jumatatu kulikuwa na mkutano kule Migori, wakatembea sehemu mbalimbali. Kuna ziara ya Rais William Ruto ambayo inaendeshwa katika eneo la Nyanza Kusini. Tumeshuhudia hata UDA imechukua nafasi kubwa. Unapotazama mikutano ile, tunaona yellow imejaa kila mahali. Wale ambao wanahudhuria wanavalia kofia yellow, wanavalia t-shirt yellow. Sasa hawa ODM mnatuambia tuimbe two term, mko wapi? Hamuonekani kwa ground. Sasa hivi Ruto ametumia mbinu kadhaa, mbinu mbalimbali kunyang'anya chama cha ODM makali na kuhamisha nguvu hizo kuelekea chama chake cha UDA. Lakini akina Gladys Wanga hawaelewi, Gladys Wanga hawajui, hawajaona, akina Junet Mohamed hawajaona kwamba ni nini kinaendelea katika chama chao cha ODM. Ni kama wamenyang'anywa chama cha ODM kufikia sasa. Kwa hivyo kabla ya 2027 tutakuwa tunashuhudia mabadiliko makubwa hapa katikati, na wengi wanaenda kuhama chama cha ODM waingie katika mrengo wa upinzani, wengine watahama waingie UDA, wengine watahama waunde vyama vyao vya kisiasa. Kwa hivyo tuwe na subira. Sisi kazi yetu katika platform hii ni kuhakikisha kwamba habari zote ambazo zimefika hapa tunawataarifa ama tunawataarifu na kuwaonyesha vile hali ilivyo kwa ground kuhusiana na siasa. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, naomba msamaha kwa sababu hii kanda nimeleta kwa njia ya audio, nilikuwa nimetoka studio lakini nikaona vema nikaweze kuwajulisha. But if you are watching for the first time and you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip any day, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our Supreme Being who lives in heaven. Let's meet in the next video. Bye bye. Thank you for watching. Adios.